Yo, ebana, mambo vipi? Mambo vipi, ladies and gentlemen, it's another time ambayo tunakutana tena kwa ajili ya kuweza kudrop zile story kali ambazo zimechukua time kupitia social network. Inapozungumzia hapa, nazungumzia kule mjini Instagram, Facebook and Twitter, ambako huwa kunakuwa na mastori mengi kuntu ambayo yanakuwa yanaleta vibe kwa namna moja au namna nyingine. Right now niko kwenye building, niko ndani ya mjengo wa Bongo Live TV, ukiwa mmoja kati ya wanafamilia. Pia shout out kwako wewe ambaye umeendelea kumsogeza jirani, rafiki, lakini pia umpendaye kuelekea kwenye siku za makopakopa zikiwa zimebaki kama siku 5 hivi mbele, kwamba ni vyema na yeye akawa ni mwanafamilia wa Bongo Live TV kwa kumfanya awe subscriber wetu, lakini pia abonyeze hicho kikengele kwa ajili ya kuturn on notification ili kuwa mmoja kati ya wale wajanja ambao wanatokea kwenye familia ya Bongo Live TV na kupata update zote ambazo tunazondosha kupitia Bongo Live TV, yani kuwa the first one to get update. So bana, leo kwenye building siko peke yangu, niko na mwanangu wa nguvu Mr. Vogado, right?
Yeah.
Tumekaa mkao wa kula kwa ajili ya kusogezea vile vitu ambavyo ni vitamu.
Yes.
Yes, leo kubwa hasa ni kule tena Usafini WCB, na leo tuko na Queen Darleen. Niko na Queen Darleen. Leo tutakuwa tunajaribu kuchambua kwa kina namna ambavyo kumekuwa na sekeseke fulani hivi kwenye mahaba, yani kumekuwa kuna mambo fulani yanaleta tashtiti fulani hivi kwenye mahaba ya Queen Darleen ambaye sasa ni mke, yeah.
Yes. Kwa siyemfahamu sema kwamba Queen Darleen ni dada wa Diamond Platnumz Simba kutoka Mbogi ya Tandale.
Yes. Yeah, Diamond Platnumz. Yeah.
Huyu ni dada yake ambaye wameshare baba kwa maelezo yaliyokuwepo mwanzo kizamani, lakini baada ya kuingia issue ya Nyange imekuwa kwamba amebaki tu kuwa dada wa hiari.
Yeah, of course. Yeah. Lakini baada ya sekete amesakata la Nyange. Oh, yali.
Na mtuendelee hapa sasa. Na pale kwamba kafanyeje, watu wanataka kujua kafanyeje.
Tuendelee wapi sasa? Okay. Sawa bana, kubwa sana ni kuhusiana na sintofahamu ambayo imeendelea kwenye mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya kindoa ambayo yapo kati ya Queen Darleen pamoja na mume wake mupenzi Isaka.
Yeah. Isaka
Yes, Isaka kwanza kabla ya kumuoa Queen Darleen alikuwa amemuoa bidada Sabra, you know? Yes, Sabra the Brandi ndiye alikuwa mke wake.
Sabra the Brand.
So baada ya kuishi naye kwa muda mrefu pasipo kupata nafasi au bahati ya kupata mtoto, akaamua kumuoa mwanamuziki kutoka Usafini ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Queen Darleen. So baada ya kumuoa Queen Darleen, muda mchache mbele wakafanikiwa kupata mtoto wa kiume. So kutokana na ile issue ikamfanya kama mzee Isaka kuonyesha kama ana mapenzi ya dhati sana kwa Queen Darleen, kwa sababu kampatia heshima ya kumheshimisha. So nyuma ya pazia kwamba kuna story ambazo zinaendelea, kuna ulozi mwingi sana ambao upo kati ya Sabra pamoja na familia ya mume wake ambako anamzungumzia Queen Darleen pamoja na Isaka. Sasa alisikika Queen Darleen katika interview moja aliyofanya na waandishi wa habari hapo juzi kati katika kituo fulani hivi kwamba Sabri anachokifanya ni kwamba anamloga sana Isaka, kwamba ni mtu ambaye amemwendea sana kwa waganga, lengo likiwa ni kutaka kudistract mahusiano yaliyopo baina ya Queen Darleen pamoja na mume wake mpenzi Isaka. Sasa zile shutuma zimeenda mbali sana zikamfikia Sabri mwenyewe ambaye pia alionyesha kutofurahishwa kabisa na ile statement ambayo ilitolewa na bidada Queen Darleen, the first queen from WCB. Lakini ili kuweza kuliweka sawa ili jana kupitia kipindi cha Mashamsham ambacho kinaongozwa na Dida pamoja na Juma Lokole, bila kumsahau Idrisa Kitao, waliweza kuwa na hot exclusive interview na Queen Darleen pamoja na mume wake.
Yes.
Mengi yalifunguka siku ya jana.
Of course, jana bwana Queen Darleen akafunguka vitu vingi sana ambavyo tulikuwa wengi tunashindwa kutambua, sababu toka mwanzo tulijua kabisa kwamba hii kapo bwana design fulani kama jini mkatakamba kashaingia.
Yeah. Yep. Ya katikati.
Unajua bwana kapo za WCB ambayo imedumu na haina skendo nyingi ni kapo ya Ruby Jones peke yake.
Ya Romy Jones.
Hao wengine wote yani ukiona tu ameanza para pam para pam para mpi. Imeanza ile sio ya amini juzi kati tumemalizana ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa.
Yeah. Msizwa
Kwa hiyo imepiga mpaka ndoa, ilikuwa ndoa kabisa, mwisho siku ikawa chali. Kwa hiyo na hapa baada ya kupata tetesi tukaanza kuamini kabisa kwamba ndoa yao sasa hivi na yenyewe chali, ipo kwenye wakati mgumu, lakini ndio mwisho wa siku sasa jana Bisabda amini Queen Darleen alifunguka akasema kwamba sababu kubwa bana na ambayo imesababisha yeye kuwa na mgogoro na mke mwenza ilikuwa ni issue ya mke mwenza kumwendea kwa
ipo kwenye wakati mgumu.
Kwa wataalamu sasa amejuaje yani?
Wataalamu kwamba ameenda kwa waganga Morogoro. Yaani mganga Morogoro kwa ajili ya kusababisha kwamba design fulani kama maelewano baina yake yeye na mume wake yayumbe.
Mume wake yumbe.
Sasa baada ya kutoa tuhuma hizo, mwisho wa siku bana naye pia Sabra the Brand bana amejibu tuhuma hizo.
Sabra, yes, yeah. Okay.
Hebu ametuambiaje? Amejibu nini?
Bwana Sabra sasa kupitia Insta page yake, amini ukurasa wake wa Instagram, aliandika ujumbe mrefu sana, lakini pia baadaye baada ya kumalizika kwa ile interview ambayo ilikuwa inafanya wakati ya Queen Darleen Isiaka, lakini pamoja na wakina Idris Kitaa, aliweza kudondosha pia ujumbe mwingine mzito kupitia Insta page yake. So naanza na ule ujumbe ambao aliuandika before, baada ya zile tuhuma kudondoka kwamba yeye ni mlozi, yani kwamba anaenda kuwaroga Queen Darleen pamoja na Isiaka ili mahusiano yao yayumbe. Aliandika kwamba kukaa kimya muda mwingine unakuwa si ujinga, na miongoni mwa wale wenye daraja ni wale wenye kuvumilia au kuzitunza hasira zao pindi wanapoudhiwa au kukasirishwa sana. Wengi wanatafsiri vingine, ila kwa hili nimechoka. Jamani, mi siumii kisa Isa, au anamaanisha kisa Isiaka, na wala sitaumia kama aliniumiza zamani, si jana wala leo wala kesho, na pia sina ushirikina na umfanyia yeyote yule, na sina haja nao. Siwezi kugombania mwanaume maishani mwangu, na ndio maana hata nilipochoka nikaona sihitaji tena, nikataka kuondoka mwenyewe. Natumaini kama kungekuwa na mapenzi ningebaki au ningetaka kubaki. Si kila sehemu mtu anayoenda basi kaenda kufanya uchawi, mnapata dhambi, maana mnanidhania ifike muda iwe basi. Sitaki kama ndoa nimemwachia, si kama mjinga, kama ndoa nimemwachia si kama mjinga, ila nilikwepa haya yote, nilijua yatatokea. Jamani, sitaki. Akaweka vimoji vya kuomba radhi, you know. Akafa nipumzishe jamani, sitaki. Huu ndio ujumbe ambao Sabra Mami the Brand aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, you know. Lakini baada ya interview ya jana kumalizika, pia kupitia Insta status yake aliandika kwamba eti mimi mchawi mimi, afu akaandika alhamdulillah, you know, yani kwamba mtu ambaye kile kitu ambacho kimezungumzwa kimemfanya ahisi kama ndani yake ana jambo zito, you know, anakwambia yani mimi mchawi, yani mimi alhamdulillah, yani kwamba namshukuru Mungu na namwachia Mungu kwamba yale wanayoyafikiria kuhusiana na mimi kuyafanya kwa Queen Darleen pamoja na Isiaka, yote namwachia Mungu. Sasa tukirudi kwa haraka haraka tujaribu kutizama namna ambavyo hizi shutuma zinaweza zikawa ni za kweli au sio za kweli, kwa sababu moja, Queen Darleen alimkuta Sabra the Brand kwa Isiaka, lakini huyu Sabra the Brand aliamua kuondoka kwenye maisha ya Isiaka ili kusudi tu, anasema ili kusudi kuepusha ile shari ambayo alijua itatokea kwamba wangesema kwamba yeye ni mlozi, umeona. Lakini swali lingine linakuja, kwa nini Sabra the Brand aliweza kufikiria haraka haraka kwamba watu wangemfikiria yeye ni mlozi wakati yeye sio mlozi? Yani bado limebaki kuwa swali. Kwa mantiki hiyo inafanya watu wengine waamini kwamba hizo tabia anazo. Kwa nini yeye alijifikiria kwa haraka kabla tendo hilo kutokea kwamba wangemhisi ni mlozi wakati sio mlozi? Lakini pia kunayo sababu ambayo inaonyesha dhahiri shairi kwamba bado na Isiaka hana mapenzi tena na Sabra, kwa sababu na kupitia interview ya jana anasema kwamba Queen Darleen anaonekana kama ni mkorofi, si kwamba ni mkorofi ila ni mtu mkubwa. Kwa hiyo akifanya kitu kinaenda viral sana, you know, kulinganisha na vile ambavyo Sabra anafanya. Lakini anakwambia anajitahidi kadri awezavyo kwa ajili ya kuweza kumaintain nafasi na muda ili kuweza kutumikia wake zake wote wawili. Lakini inaonekana kwamba Sabra the Brand anaonekana kwamba ni mtu ambaye amekuwa na kinyongo kwa Queen Darleen, na hii ni baada ya kupata yule mtoto pamoja na Isiaka na yeye kukaa muda mrefu kwenye ndoa bila kupata mtoto. So siamini kama hichi kinachozungumzwa na wao Ni kweli kuhusiana na sakata la Bi Sabra the Brand, lakini naamini kwamba wewe ukiwa miongoni mwa watu ambao umetega time ya kuweza kutucheck na kutusikiliza kupitia Bongo Live TV, utadondosha comment yako pia na kuweza kutuelezea kwa kina kuhusiana na namna vile ambavyo wewe umeliona ili sakata. So ulikuwa na mimi Tino the Dragon D Dark Dura Mnyama, nilikuwa na mwanangu nguvu Mr. Vogado all the way from the building ya Bongo Live TV. Bana, shout out sana, but usisahau kusubscribe.